Mtazamaji wa Ligi Kuu TV, natumai buheri wa afya popote pale ulipo, na leo niko ndani ya uga wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuja kutazama ule mtanange wa Coastal Union pamoja na Simba. Hali ni shwari na mandhari ni mazuri ya kuruhusu watu kuja kushangilia timu zao pendwa. Tutaenda moja kwa moja kuzungumza na mashabiki katika homa ya mechi, wana maoni gani, wana kipi cha kuzungumza ndani ya mechi ya leo. Langu jina ni Salma Seif, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Ligi Kuu TV. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Lisa, nakuona umeshine.
Poa sana.
Unatokea wapi?
Natokea Manyara.
Unatokea Manyara. Babati. Kuja kushuhudia mchezo wa leo.
Sana.
Sana. Unazungumzaje labda kwa upande wako mchezo wa leo utakapokuwa dakika zile zinavyoanza vile saa 10 mpaka mechi inapoisha, wewe unatabiri nini?
Kwa kweli matabirio yangu ni kile ninachokitamani kwamba Simba lazima ipate ushindi.
Kipi hicho?
Yeah.
Kwa mabao mangapi?
3-0.
3-0.
Yeah.
Bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari. Naona umeshine.
Safi sana. Yeah, natokea Babati.
Unatokea wapi? Babati. All the way from Babati mpaka hapa kuja kushuhudia mchezo wa leo ambao ni Coastal na Simba.
Yeah, yani muhimu sana, siwezi kukosa mechi kama hii.
Katika wachezaji wa Simba nani unayemkubali?
Of course nakubali timu nzima, lakini nikishamuona kwenye ubavu wa kulia na kushoto Shabalala na Kapombe wako pale, mimi moyo wangu burudani. Lakini katikati Maestro Rally Bwalya, Chama pembeni, Morrison leo amemaliza adhabu, kwa mambo yatakuwa najua ni hivi.
Nimesikia kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawatocheza uliowataja. Wewe una maoni gani?
Sisi tuna kikosi kipana sana, umeona, na ile ni timu.
Wasiokuwepo itakuwaje?
Kwa hiyo kocha mwenyewe ataangalia namna nani aanze, nani ampumzishe, nani apate baadaye. Kwa hiyo wale ambao wako majeruhi, wale ambao wako safarini kama Miquissone na nini, wenyewe watakuja, lakini leo matokeo muhimu.
Utabiri wako wewe unazungumzaje?
Kila dakika 10 kuna goli, kila baada ya dakika 10 kuna goli.
Kweli?
Kwa hiyo mambo mengine tutajua uwanjani,
Kwa utabiria 10, 20.
yaani kuanzia 6, 7 hivi, kitu cha kawaida.
Safi sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Niko poa.
Shwari.
Shwari.
Jina lako nani?
Naitwa Rashid Mgwema. Ya, ni katibu wa Coastal Union. Na of course tuko hapa kwa ajili ya mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunatarajia ushindi inshallah.
Wakati mkiwa nyumbani, najua leo mko nyumbani. Watu sema utarajia ushindi sawa, lakini tangu mwanzo awali kwa taratibu zenu zikoje, mipangilio yenu kuja kucheza?
Mipangilio ilikuwa iko mizuri kwa sababu sisi kambi yetu hatukuivunja. Wachezaji baada ya kwani walipoa tu kama likizo fulani ya siku 3 after game ya Mtibwa Morogoro, wachezaji wakarudi kambini na kuendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo na sisi bahati mbaya makocha wetu wote ni wako national team, yani mmoja yuko timu wakubwa senior, mwingine yuko under 20. Kwa hiyo walimu waliweza kuacha maelekezo kwa manager wa timu ambaye naye ana professional kocha na pia na kocha wa under 20 ambaye ana monitor timu yetu ya under 20 ya Coastal Union. Kwa hiyo maandalizi yalienda vizuri na vijana kusema kweli walikuwa wana morali, wanaitamani mechi kwa sababu ni mechi ambazo ukiangalia ni kubwa kwa wao pia zinawapa mileage. Kwa hiyo waga wana hamu sana kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wamejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kukabili Simba.
Kwa upande mwingine, labda kuangalia katika matokeo wanasema kushinda kushinda na kuanguka. Wewe kwa upande wako unategemea vipi? Kwa sababu mwanzo umeshasema na vijana wako wako vizuri, unategemea uzuri. Pande hizo tatu zote zinaweza zikatokea, ni mchezo.
Yeah, of course sisi tumejiandaa na matokeo yote matatu ambayo ndio matokeo ya mpira. Lakini kikubwa sisi tumejiandaa kuweza kupambana na kuweza kupata ushindi, lakini matokeo yatakapotoka katika sehemu nyingine tofauti basi tutayapokea kwa sababu ni part ya mpira na lazima uweze kuyapokea na uweze kuyakubali kwa sababu hatuwezi kuja na matokeo yetu mfukoni. Lakini kikubwa lazima uweze kuwa na ile nia na yani malengo ambayo umejiwekea kwenye mechi, ambao malengo yetu sisi ilikuwa ni kupata point 3 kwa sababu we all know kwamba ligi ni ngumu, ligi ni siku hizi yani kila mechi ni finali kwa sababu timu zinazoshuka ni nyingi sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tulikuwa tunapambana kupata point 3. Hiyo ndio lengo letu kubwa, lakini kama tatokea matokeo tofauti basi tutabeba na tutakubali.
Vipi? Nani jina lako?
Naitwa Lawrence Tanzania.
Kutokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Kutokea Dar es Salaam. Shabiki wa Coastal.
Shabiki wa Coastal.
Unazungumziaje utabiri wako wa mechi ya leo?
Kikubwa, mimi ni bahati nimeona timu siku 3 zilizopita, na kwa jinsi walivyokuwa na Na wanajituma, na kama tunavyojua sisi mara nyingi tukicheza na Simba unakuwa ni mpira wa kuvutia, lakini sio watu ambao wanapoteza sana tukiwa uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini siku ya leo kwa morale ya vijana tunategemea kushinda, tunategemea kushinda. Hatujaja Arusha, safari ndefu sana kuja kudraw au kuja kupoteza. Tunahitaji pointi tatu muhimu. Kikubwa kama mashabiki na inavyofahamika siku zote shabiki wanasema ni mchezaji wa 12. Sasa sisi hapa leo tutapiga kelele, tutatoa hamasa kwa kushangilia kwa namna yote tunayoweza ili kuwatia hamasa wachezaji wetu. Kwa sababu bila sisi watahisi wako wenyewe. Na kama unavyojua hii Simba tunacheza nao. Wenyewe wakija kila wanapokuja sehemu inawezekana wanakuwa kama wako nyumbani. Lakini tunavyojua sisi Coastal tuko wachache lakini tuna nguvu sana. Na naamini kwa uchache wetu mashabiki, wachezaji wetu watatusikia uwanjani na naamini pointi tatu tunaweza tukazipata.
Na mtazamaji wa Ligi Kuu TV, hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wamezungumzia kuhusiana na mechi ya leo, utabiri wao, na pia kwenda kuzungumza na baadhi ya viongozi wamejipanga vipi kutokana na mechi zao husika. Sina mengi, tuzipe dakika 90 ndani ya muda utakapofika nyasi zitakavyoumia, nani ataibuka na pointi tatu. Langu jina Salma Seif, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Ligi Kuu TV.